Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 13. Haya, Biblia inasema haya maneno, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako, sema kwa sauti, na fedha yangu. Sijakusikia ndugu yangu, sema kwa sauti.
Na fedha yangu.
Ehe. Na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Point ya msingi ni hiyo, na kila kitu ulichokuwa nacho kitakapoongezeka. Kwa hiyo maana yake inawezekana Mungu kuongeza kila kitu ambacho unacho. Amini hivyo. Tena amini kwa moyo wako wote, usiwe na maswali, kwa sababu anayeongea ni Mungu. Wala usijiulize mara mbili mara tatu. Itaongezekaje? Wewe muamini Mungu tu ya kwamba mwezi wa pili ni mwezi wa kuzidishiwa. Sasa nisikilize, Kiingereza inasema hivi, when thy herds and thy flocks multiply. Haizungumzi neno kuongezeka, inazungumzia neno multiply. Thy silver and thy gold is multiplied, and all thou hast is multiplied. Kwa hiyo imetumia neno multiplied, multiply, multiplied. Neno multiply maana yake ni kuzidishiwa. Kwa hiyo huu ni mwezi wetu wa kuzidishiwa. Mimi ninaamini kwa jina la Yesu. Mimi naamini kwenye kanisa, kwa sababu mimi sifanyi biashara. Mimi naamini ya kwamba Mungu sio atatuongeza, atatuzidisha kwa jina la Yesu. Whatever. Biblia inasema amini Mungu ndivyo mtakapothibitika. Weka mkono wako mmoja juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Fedha yangu itazidishwa.
Fedha yangu itazidishwa.
Mali zangu zitazidishwa.
Mali zangu zitazidishwa.
Vitu vyangu vitazidishwa.
Vitu vyangu vitazidishwa.
Kwa jina la Yesu. Sema nimeamini hivyo na itakuwa hivyo kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu. Yes. Wala usiwe na mashaka na kile ambacho Biblia inakisema. Wewe amini tu hivyo. Sasa tuangalia leo kanuni za kuzidishiwa. Kanuni za kuzidishiwa. Nisaidie kuandika sasa kanuni za kuzidishiwa. Kama umeshaandika it's okay. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 ndo tunapata kanuni za kuzidishiwa. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tutasoma kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Alafu akiwa na miaka mingapi? Kenda ni ngapi? 9. Kwa sauti. Akiwa na miaka mingapi? Mungu alifanyaje? Akamtokea akamwambiaje? Rudia tena, Mungu alimwambiaje? Alafu Aya, mstari wa pili kwa sauti moja. Alafu ningepata angalau amen kubwa. Hivyo tu, hivyo tu. Kwa mtu aliyeamini. Turudie mstari wa pili kwa sauti. Biblia inasemaje? Alafu rudia tena, soma mstari wa pili. Nitafanyaje? Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akaendelea kuzungumza vitu vingine kuna ambazo hatuvihitaji kwa sasa. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Naomba nikuonyeshe kitu kikubwa sana. Usikize kwa makini. Maneno. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Na moja ya ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim wakati anafunga naye agano, alimwambia nitakuzidisha sana sana. Na sisi ni warithi sawasawa na kila ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim.
Na moja ya ahadi ambayo Ibrahimu aliahidiwa ni ahadi gani? Kuzidishiwa sana sana. Sasa sisi sasa hivi hatuna agano lote ambalo tunafunga na Mungu, wala hakuna agano ambalo lilifunga na Mungu. Sisi ni wanufaikaji wa baadhi ya maagano ambayo tayari yalishafanywa na patriarch na baba zetu katika imani kama Ibrahim. Kwa mfano, hauhitaji kufanya agano na Mungu ili mvua ya gharika isije tena. Patriarch, baba yetu mmojawapo katika imani ambaye ni Nuhu, alishafunga agano na Mungu, na ndio maana tunaona upinde wa mvua. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kujilinda kinyume na gharika, sababu baba yetu mmoja katika imani ambaye ni Nuhu alifanya agano na Mungu na sisi tunanufaika. So naomba nikurudishe sasa kule tulipotoka. Kama wewe unanufaika na agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim, ukutoa hiyo sadaka, ni Nuhu alitoa sadaka mpaka ikawa harufu ya kumpendeza Mungu, na ndio maana akafunga agano. Sasa tuje kwenye upande wa Ibrahim. Kama Ibrahim alifanya agano na Mungu na alipofanya ile agano, wewe katika Kristo, ukiwa tu ndani ya Kristo, hata ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo anaunganishwa na Ibrahim, unakuwa uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo hauhitaji kufunga agano na Mungu, wewe unahitaji kuamini. Unapoamini unaanza kupata manufaa, mafao ya kazi ambayo Ibrahim alifanya. Wait. Sikiza vizuri. Angalia. Kuna hii kitu ambacho tunakiona kwamba mfanyakazi amefanya kazi miaka 60 au miaka 45, alafu akastaafu. Akistaafu anapewa pension. Si ni sawa? Anapewa mafao ya kazi aliyoifanya kwa miaka yote ile, kama ni 45, kama ni 50, whatever. Sasa anapewa kile ambacho amekifanyia kazi. Sasa kwenye imani hatuna hiyo concept. Biblia inasema kwamba tukipokea vitu kwa kuifanyia kazi imekuwa ni ujira. Sasa tunataka concept ya neema. Neema izaliwe wapi? Neema inapaswa kuzaliwa wapi? Haupaswi kufanya kazi ili usije ukajisifu. Inatokea wapi sasa? Unavyoamini ya kwamba Kristo anakaa ndani yako na wewe unakaa ndani ya Kristo, mbinguni wanatambua tayari wewe ni lineage ya Ibrahim, tayari wewe ni uzao wa Ibrahim. Na unapokuwa uzao wa Ibrahim, hauhitaji kufanya kile ambacho Ibrahim alikifanya. Unaanza kunufaika na manufaa ambayo yanaambatana na kile ambacho Ibrahim alikifanya. Nikisema hauhitaji kufanya kile ambacho Ibrahim alikifanya, namaanisha hivi, hauhitaji kuchukua mbuzi na kwenda kwenye jabali na kuanza kumkatakata na kuanza kumuita Mungu akuletee uthibitisho. Hauhitaji. Ibrahim alifanya hayo, sisi tunanufaika na kile ambacho Mungu anakifanya sasa kwa wazao wa Ibrahim. Na moja ya ahadi ambayo tunanufaika nayo ni ya kuzidishwa sana sana, kwa sababu sisi ni warithi sawasawa na kila ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim. Sisi tuko kwenye nafasi ya kuzidishwa sana sana. Sema niko kwenye nafasi ya kuzidishwa. Fedha yangu itazidishwa. Mali yangu itazidishwa. Mimi nataka watu wanaoweza kuamini. Kila mahali itazidishwa. Sema wateja wangu watazidishwa. Sema tena. Sema mali yangu itazidishwa. Fedha yangu itazidishwa. Kwa sababu mimi ni uzao wa Ibrahim. Sema amen kubwa. Very, very powerful. Kwamba umekuwa uzao wa Ibrahim ukiwa ndani ya Kristo, alafu umekuwa mrithi sawa sawa na ahadi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim. Alimwambia nitakuzidisha sana sana. Tena sio kidogo, nitakuzidisha sana sana. Kwa hiyo umejua kwa utangulizi ya kwamba wewe ni uzao wa Ibrahim na uko kwenye nafasi ya kuzidishwa. Kitabu cha Lekusha Barahanda siko taya. Yeremia sura 30 mstari wa 19. Yeremia sura 30 mstari wa 19. Biblia inasema maneno ya ajabu sana, nataka uyaamini ya kalabashanta. Yaamini. Yaamini, yaamini kama mtu mchanga. Hivi mna habari, nilikuwa naangalia mtumishi wa Mungu mmoja ninamwamini sana. Ninamwamini sana. Alikuwa anaombea watu kwa habari ya miujiza ya fedha. Miracle money. Mtu ameshikilia hela kama tuseme 10,000. Mtu ameshikilia kabisa hivi. Alafu mbele ya macho yake zinaongezeka kama vile ATM inamhesabia.
Mbele ya macho yake. Niliruka juu nikamwambia Mungu wa mbinguni, ninakuamini kwa moyo wangu wote ya kwamba ni wewe. Ilibidi kujiconnect haraka. Mtu analia. Unajua mwanaume kama Baba Febronia aanze kulia, ujua it's not funny. Ujue sio mchezo. Hela inaongezeka kwa mkono wa mtu. Analia kazimwaga chini. Hizi hapa, hizi hapa. Nikamwambia Mungu, sihitaji usomi, sihitaji ujuaji, ninakuamini kwa moyo wangu wote kwamba inawezekana hii. Alipomaliza kufanya hivyo vitu, kusanyiko lote, kila mtu, benki zikawa zinasoma, zinasoma, zinasoma tu, zinasoma, zinasoma, watu wanalia. Hiyo milioni 4, milioni 1, 500,000, 300,000. Hata kama ungesema wanawatumiaga, nani anatuma hela nyingi kiasi hicho? Sasa baadaye akasema hivi, naomba niwaambie kwa nini hizi hela zinakuja. Je, nasimamia mstari gani? Akasema Biblia inasema mali ya waovu imewekwa akiba kwa ajili ya wema. Kwa hiyo tunachukua kwenye akiba za waovu zinapelekwa kwenye akiba za watu wema. Hiyo ni moja. Hiyo ni moja. Kwa hiyo manake mwovu ukuwekea akiba. Sababu Biblia inasema mali ya mwovu ni akiba kwa ajili ya mtu mwema. Akasema wengine hapa kuna hela mlikuwa mnazidai mahali na mkupewa kwa wakati. Kuna wengine hapa kuna watu wana hela zenu wanawazungushaga, ndio hizo tunazirudisha zije kwa haraka. Hazitokei mbinguni, zipo tu kwa watu na wao mnazisubiri. Nikasema kwa moyo wangu wote naamini. Nikasema naamini ya kwa Mungu anaweza kuzidisha kitu hata mbele ya macho yako. Alafu wewe kama iliwezekana Mungu akazidisha hela kwa mkono wa mtu, wewe una siku 30 za kuzidishiwa, uanze kuniambia kwamba mchungaji bwana. Mtu mmoja akituma message akasema nimepata hela ya kodi ya miezi 8 instant kwa kusikia. Nikamwambia Mungu, wakati huo najiandaa na somo la Jumapili, nikasema na Biblia inaonyesha kuna miracle money, fedha yako itakapoongezeka, itakapozidishwa, that is miracle money. Nitolee macho uone. Nimesema that is miracle money. Aya, nisikize vizuri sasa. Fedha yako itaongezeka kimiujiza. Kwa kufanya kazi itazidishwa. Lakini pia itakuwa inazidi. Mimi sikizeni vizuri. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanapokeaga miamala mingi isiyo na maelezo. Mimi najua wote akina nani hao matajiri hapa mjini. Wanifanya kazi wengine. Na miamala mingine nasubiri mpaka siku 4. Mtu aongee chochote. Na ni hela ya maana. Na mimi nanyamaza na kula kwa sababu najua namna hizi hela zinakujaga. Nakula. Oh, yamkini sio ya kwako, sio ya kwangu. Ilikujaje kwenye akaunti yangu? We vipi bwana? We, eti sio ya kwangu. Hela ipo kwenye akaunti yangu, mwenye password ni mimi. Alafu ananiambia sio ya kwangu. Miamala mingi wage inaingia haina majibu. Imeingia tu tap, tena wakala ametuma. Mimi nawaambia kuna fedha nyingi zinarushwa hewani. Mungu ana akaunti yake iko hewani na ina hela nyingi mno. Ukimwamini utashangaa tu miamala inasoma ntae. Alafu nasubiri wiki 2 upata maelezo ya muamala, hakuna. Tumia mtumishi wa Mungu. Haijakosea kuja kwako. Sema amen kwa ujasiri. Weka mkono wako useme fedha yangu itaongezeka. Sema itazidi sana kwa jina la Yesu. Mambo marahisi unajua. Niambie kitu, ili uwe ni mtu mwenye spidi kubwa, fanya hivi. Fanya kazi kwa bidii, be a hard worker. Alafu amini miujiza. Nimesemaje? Fanya kazi kwa bidii. Alafu rudia tena, nimesemaje? Alafu haya. Iko hivi. Huyo hapa ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elia. Huyo hapa ni mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli ana magari ya rais ambaye ana kasi kubwa, kama ni farasi wale wa spidi kubwa. Huyo hapa ni Elia ambaye anatembea kwa miguu. Biblia inasema ya kwamba Elia wakati anamwambia mfalme wa Israeli kimbia sasa mvua inakuja, yeye alikuwa hana usafiri.
Alichokifanya, alikaza viuno. He made up his mind. Alikaza kiuno, alafu akapiga mbio. Wakati anakimbia mbio kwa spidi, kuna muujiza ukaja pale ukambeba. Hapo sasa ndo umeelewa sasa. Kwamba fanya kazi kwa bidii alafu amini ya kwamba unajua hela yako ya wiki waga ni 300,000 ndio ambayo ni mapato yako ya biashara yako. Amini unavyokimbia, amini ya kwamba kuna kurushwa, kuna kuchukuliwa. Bila sema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya ukamrusha mbele ya imagine Ahabu anashangaa Eliya anakimbia kwa mguu chaka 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 chaka, alafu namuona yuko mbele ya magari yake. Unafikiri nini kinatokea kwa Ahabu? Ndivyo atakavyokuona ukikimbia mbele yao. Ndivyo atakavyokuona ukikimbia mbele yao. Wapinzani wako watakuona ukikimbia mbele yao. Washindani wako watakuona ukikimbia mbele yao. Hebu sema mkono wa Mungu uko juu yangu. Sijakusikia, sema kwa ujasiri tena. Unaamini katika miujiza? Mimi naamini, ndugu yangu, naamini mno. Mimi naamini mno. Bidii, unaomba sana, unamtafuta Mungu sana, mambo yanatokea mengine yale ya ambayo hayana maelezo ya kutosha. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, fanya kazi kwa bidii, na yale mambo ambayo si unaelezea, najua hii ni faida ya mpaka jioni, yaani ndo age inaishia hapa kwa sababu ya aina ya bidhaa nilizonazo. Sikiliza Mswahili, Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya ulichokiomba na zaidi ya ulichokiwaza. Kwa hiyo anaweza kufanya zaidi ya ulichokiwaza. Mungu atakuzidisha kwa jina la Yesu. Utazidishwa kwa jina la Yesu. Hivyo tu. Fanya kazi kwa bidii, amini. Sijakusikia. Fanya kazi kwa bidii, amini. Wanaweza kitu kimoja. Kwa upande mmoja utafikiri wana wa Israeli walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wako bure bure tu jangwani. Kwa wanalishwa bure bure. Usio kasahau kuna kutembea. Kuna kufanya kazi, natembea. Hiyo ni A. Mbili, kuna kupigwa upepo wa jangwani kila siku. Kuna kupigwa jua jangwani. Usio kasahau unapigwa jua kali, hakuna mti hata wa kwenda kukaa chini. Jua katikati ya jua kali, Mungu alikuwa ni kama uvuli kwao. Lakini walikuwa wanatembea, walikuwa walalamiki jua, wanatembea. Ndio umo umo ikatokea miujiza. Kwa hiyo watu wako hivi, akifanya kazi kwa bidii anaanza kujenga ujasiri kwenye bidii ya kazi. No, fanya kazi kwa bidii, amka mapema, pata muda wa kuomba, nenda kafanye kazi mpaka jioni. Na ukishamaliza kufanya kazi, mjue Mungu wa miujiza. Unaweza kupata faida na ukashangaa tu kuna mtu mmoja anakutumia anaambia hiyo nimekutumia tu. Sina kwa ni sehemu ya multiplication. Pokea kwa jina la Yesu. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Haramasota librahandos. Haya, naomba nizungumzie sasa kanuni za kuzidishiwa. Tunazipatia wapi? Mwanzo sura 17 mstari wa kwanza ndio tunapata kanuni za kuzidishiwa. Tunazipatia kwenye Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Kanuni ya kwanza ni kuenda na Mungu. Basi. Ukitaka kuzidishiwa mwezi huu, kanuni ya kwanza ni kuenda na Mungu. Tunasema walking with God. Kuenda na Mungu. Kanuni ya kwanza ni kuenda na Mungu. Uende mbele yangu, uende mbele yangu, uende mbele yangu. Mtu angalie kitu kimoja hapa kwenye kitabu cha Mwanzo. Tuangalie Mwanzo. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 24. Nisaidie kuandika. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 24. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 Watu wa Mungu, Enoko Biblia inasema kwamba akaishi miaka 65. Nye watu, angalieni Biblia inachokisema pale, usisome kwa haraka haraka. Aliishi miaka 65, alafu alitembea na Mungu miaka 300. Oh, hey. Aliishi miaka 65, alafu alitembea na Mungu, alienda na Mungu miaka 300. Sio jambo dogo. Alafu baada ya kuenda na Mungu miaka 300, angalia mstari wa 22, 23. Siku zote za Enoko ni miaka 365. Haya, Enoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Sasa twende. Mtu mmoja akasema hivi, kanuni ya kutwaliwa. Kanuni ya kutwaliwa iko hapo kibibilia. Alienda na Mungu miaka 300. Kwa angalau ukianza kwenda na Mungu angalau miaka 300, unaweza kuchukuliwa mzima mzima. Iko hapo. The principle ipo hapo. Alienda na Mungu miaka 300. Kama unaweza kwenda na Mungu mwezi mmoja, baadaye unakata tamaa. Kwa hiyo haya sasa tuje kwenye kanuni yetu ya kuzidishwa. Hapo sasa. Huyu alitwaliwa akapelekwa mbinguni, na wewe ili utwaliwe upelekwe level nyingine. Hapo sasa tuko pamoja eh? Haya, 300 years, 3 centuries, being consistent with God, being one with God, kutembea na Mungu miaka 300. Baba, neema iliyokuwa juu ya wazee iwe juu ya maisha yetu pia. Iwe juu ya maisha yetu. Neema iliyokuwa juu ya Henoko, katika ukamilifu wako tumepokea neema juu ya neema, na tunaamini na neema ya Henoko iko juu yetu kwa jina la Yesu. Miaka 300 jamaa anatembea na Mungu. Na mnakumbuka okay, kuna text ambazo ziliandikwa nje ya Biblia hazikiingizwa kwa Biblia. Henoko ni mtu ambaye ameandikiwa vitu vichache sana kwenye Biblia, lakini zile text ambazo zimeandikwa kwenye Biblia zinaongea vitu vya ajabu sana. Wangapi wamekusikia kwa habari ya wale wana wa Mungu waliokuja kuhusiana na wanadamu wakaanza kuzaa nao? Wangapi wamekusikia? Hawa inasemekana ilikuwa ni wakati wa Enoch. Sasa hawa ndio wale ambao ni mapepo pekee ambayo ndio yamefungwa kuzimu, hajawahi kutolewa hata siku moja. Inasemekana hawa ndio waliofundisha wanadamu martial arts, kupigana na panga. Unaonaga wa China, Korea, vitu kama vile. Hawa ndio waliofundisha watu kushika panga. Kuna watu wa Mungu, kuna vitu vingi kwa habari ya Mungu. Niambie kitu, kuna vitu vingi kwa habari ya Mungu. Hakuna teknolojia inayotumika duniani iliyotokea kwa shetani. Shetani ni kiumbe aliumbwa na kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo shetani anatumiaga ule upanga kwa ajili ya kuharibu. Kumbuka marital art haijaanzia leo kushika panga, walianza kina Daudi. Daudi anakuambia anaenda kukata gomvi za Wafilisti 200. If you are not, it's not an art, unauawa. Sasa walikuja wakafundisha wanadamu vitu ambavyo hawakupaswa wanadamu kuvijua. Inasemekana wakati ule ndo wakati ambao wale ndugu walikuwa wamezuiliwa kwenda mbinguni. Mlango wa mbinguni kwao ulifungwa, kwao walikuwa hawawezi kurudi. Ndio wakaanza kuzungumza na Enoch na kumtuma. Walikuwa wanamtuma, bwana mzee anasemaje? Anasema hawataki. Mungu anazungumzaje kwa habari yetu? Anasema nyie bwana mtafungwa kwenye giza miaka yote mpaka hukumu itakapokuja. Kwa walikuwa wanamtumia Enoch kama link, anawapa taarifa za mbinguni. Imagine mwanadamu mmoja aliyefika level ya kuchukua taarifa za mbinguni, yani kama mtu aliye Dar es Salaam afu akarudi. Baadaye ndo Mungu inabidi amchukue tu hewani. Wengine waliishi miaka 900, ila mapema sana aliondoka, sababu alitembea na Mungu consistent mpaka Mungu alisema kwamba that's too much, tuondoke. Huyo ni mwanadamu mmoja alitembea na Mungu miaka 300. Tuwaze watu wa Mungu, miaka 300. Na wakati ule tayari hizi idolatry zilishaanza muda mrefu sana, ibada za sanamu muda zishaanza kabisa muda mrefu, zishaanza kuabudu vitu, zishaanza kuabudu vitu vya ajabu ajabu miaka ile. Jamaa, miaka 300 unakwenda na Mungu na pressure ulimwengu mzima wenye uovu. Kumbuka wale walivyokuja wale malaika, ulimwengu ulishajawa na uovu, ndio sababu ya kuleta gharika. Mungu akasema wanadamu wanaozaliwa ni wakoje jamani? Haya majitu nayapeleka wapi?
Ilikuwa majitu makubwa marefu, kichwa kiko kama hapa batini kule, dude fulani latembea hivi. Unakuwa na wanadamu wako hivyo? Sema dunia hii hamna watu gani wakubwa hivi hao? Baada ya kuingia wale wana wa Mungu na wanadamu wa kawaida, yakazaliwa manefili, wana wanaki, madude makubwa marefu. Mungu akasema hizi takataka siwezi kukaa nazo hapa, ni kufuta ulimwengu, waanze wanadamu wengine ambao nawaelewa. Imagine katika uovu huo mtu mmoja alikuwa na Mungu miaka 300. Kila siku unaona uovu, you are safe. Kila siku unaona uovu, you are safe. Ha? Vipi hapa? We uko kanisani hapa bado tunapambana uache Bongo Flava. Bado tunapambana. Uko hapa kaza bado tunapambana. Yaani vita tulivyo navyo na wewe ni Bongo Flava. Mnajipima mnajiona eh? Yaani uko hapa kanisani bado Bongo Flava iko humu. Waongee yote lakini mimi waniachie Bongo Flava. Ukirudi nyumbani unacheza zako bum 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 bum. Ukija hapo unamsifu Mungu pamoja na sisi. Can you imagine? Vitu vidogo vinatubeba kizazi hiki, vidogo mno. Imagine bado unahangaika na movie. Vitu vidogo mno vinazuia kutembea kwetu na Mungu. Miaka 300 sio jambo dogo eh? Hii ni neema kubwa sana. Neema kubwa mno. Miaka 300. Haijarekodiwa popote kwa Biblia mwanadamu kutembea miaka 300. Ibrahim mwenyewe alikufa akiwa na miaka 175. Ila hiyo ndugu is too much. Miaka 300 consistent. Yaani maana kama leo kusema unaomba kila siku asubuhi miaka 300 mbele. Weka mikono yako miwili juu. Tunapokea neema ya kutembea na Mungu. Sema napokea neema ya kutembea na Mungu. Sema tena kwa ujasiri. Sema tena kwa ujasiri. Sema iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Yes. Can you imagine? Maanake unaenda ibadani miaka 300 bila kuacha. Sio jambo dogo. Hii ni neema ya Mungu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kuzidishiwa ni kwenda na Mungu. Naomba nielezee maana kadhaa za kwenda na Mungu. Maana za kwenda na Mungu. Maana za kwenda na Mungu. Maana ya kwanza ya kwenda na Mungu ni kuwa na mahusiano imara na Mungu. Kuwa na mahusiano imara na Mungu ni kuwa na mahusiano imara na Mungu. In bracket, mahusiano yasiyotikiswa na changamoto wala watu wala mazingira. Ni kuwa na mahusiano imara na Mungu. Tukisema mtu anaenda na Mungu, maana yake ana mahusiano imara na Mungu. Mahusiano yasiyotikiswa na changamoto, mahusiano yasiyotikiswa na watu, mahusiano yasiyotikiswa na mazingira. Hiyo ni kwenda na Mungu. Huyo ni mtu mwenye mahusiano imara na Mungu. Hasa kwa lugha leo tukisema mtu anaagana na Mungu, maana yake ni mtu mwenye mahusiano imara na Mungu yasiyotikiswa na mazingira wala watu wala changamoto. Yaani changamoto ikitokea ndio sehemu yake ya kumboost kutembea na Mungu vizuri. Hawatikiswi hao watu. Humkute akimlaumu Mungu kwa sababu ya jambo fulani. No. Hiyo ndio maana ya kwanza, ni kuwa na mahusiano imara na Mungu. Nimesemaje? Kuwa moja na Mungu kwenye kila jambo. Kuwa moja na Mungu kwenye uchumi wako, kuwa moja na Mungu kwenye ndoa yako, kuwa moja na Mungu kwenye biashara yako, kuwa moja na Mungu kwenye kazi yako. Ni kuwa na mahusiano imara na Mungu. Unamwona mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi Mungu anamsema, sio yeye anajisema kwa Mungu. Mungu anamsema, umemwona mtumishi wangu Daudi, mtu aliyeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote, hata bakisha hata moja. Ni kwa sababu gani? Daudi alikuwa na mahusiano imara na Mungu. Kwa mfano sisi hapa, unaanza kupiga watu simu, jamani, nifanyeni connection, tapataje frame? Mungu anachokitaka, nenda piga magoti, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu ni Mungu wangu. Ninakushukuru kwa uongozi wako, unanisaidia kupata frame kwa jina la Yesu Kristo. Then unainuka juu. Ukiinuka, wazo la kwanza unalolipata, kama nimpigie fulani, mpigie, lakini kwa kumacknowledge, kwa kumtambua Mungu kwanza.
Daudi kabla hajaenda vitani alikuwa anauliza kwa Mungu, je, niupandie mji huu? Ni kama ujinga. Ukishakuwa na uzoefu, sina uzoefu bwana. Kuna haja ya kumuuliza Mungu maswali. Je, niupandie mji huu? Je, niupandie mji huu? Je, niupandie mji huu? Angalia, kwa kumtegemea Mungu kwa level hiyo ilikuwa inaleta picha ya mahusiano yake na Mungu. Kwa sababu kuna vita vingine sio vya kupigana, unapoteza nguvu zako. Kuna wakati Mungu akamwambia usiupandie, maana you will waste your energy. Kaa tu. Huu ni ujinga, uache uende. Kuna mambo ambayo tunayafukuza, hatupaswi kuyafukuza. Tunayakimbilia, hatupaswi kuyakimbilia. Tunayahangaikia, hatupaswi kuyahangaikia. Yote haya ni kwa sababu kila mtu hapo utakuta ana uzoefu wake wa kimaisha. Yeah. Sasa ukitaka kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, usiishi maisha ya uzoefu. Ishi maisha ya kumtegemea Mungu. Unamwona Daudi, eh? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji utulivu niongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana uko pamoja nami. Can you imagine? Bwana uko pamoja na mimi. Hiyo ni akili ya mtu. Anakwambia Daudi, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimeogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watu na mabaya wajaponikaribia, watesi wangu walijikwaa wakaanguka. Huyu jamaa ana hiyo consciousness ndani. Sitakufa bali nitaishi. Nitasimulia matendo ya Bwana. Consciousness yake ndani. Angalia tu ufahamu wa Daudi. Ulinisukuma sana nianguke, lakini Bwana aliniinua. Bwana amekuwa wokovu wangu. Ndio unapata hizo concept. Mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu, unaangalia haya maneno. Bwana ni maficho yangu, my hiding place. Bwana ni mchungaji wangu, my shepherd. Bwana ni nguvu zangu. Bwana ni wokovu wangu. Bwana ni jabali langu. Bwana ni ngome yangu. Bwana ni uzima wangu. Ni mahali pangu pa kujifichia, my secret place. Can you imagine? Huyo ni Daudi. So huyo ni mtu ambaye ana mahusiano imara na Mungu. Angalia pia akirudi. Daudi akishinda. Akishinda jambo, angalia anavyomshukuru Mungu. Someni vitabu vya Zaburi. Ukiwa na shida sana, soma kitabu cha Zaburi. Ukitaka kushukuru sana pia, soma vitabu vya Zaburi. Ukiwa unaona changamoto sana, soma vitabu vya Zaburi. Kama pia unataka kushukuru sana, upate na mistari ya kushukuru, nenda kwenye kitabu cha Zaburi. Unaona anakwambia kwamba Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza, mstari unakuja ndani ya roho yangu. Unasemaje kwa sauti? Aha. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, alafu msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Utampita wapi Daudi kukiri vizuri, kuongea vizuri? Nyie kidogo tumenisikia ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukitoka hapo naambiaje? Yaani mimi nimeumizwa. Wakristo kama utawafanyaje rafiki yangu? Utawafanyaje? Yani inabidi umwache tu hivyo hivyo. Angalia maneno yake. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele. Kwa hiyo kwenye biashara yako maanake kuna msaada. Kwenye kazi ya mikono yako, ujasiriamali wako, kuna msaada tele. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano imara na Mungu. Anaenda kazini, ndani yake anajua msaada uonekanao tele ninao. Hawa ndo watu ambao ukimwambia kazi hapa, Jumapili usiende ibadani, anakuambia kwanza atacheka tu. Usiende ibadani. Usiende ibadani, lazima niende. Labda kama haiwezekani kufanya kazi. Hawa watu ambao sio kwamba kaa ataanza kufikiria no. Hawa ni watu ambao ukimwambia ibadani usiende, anaanza kuangua kichwa, ibadani lazima niende boss. Kama haiwezekani basi. Kuwa na mahusiano imara na Mungu. Ezekiel sura ya 14 mstari wa 14. Ezekiel sura ya 14 mstari wa 14. Tuangalie kuna miamba fulani ile kutokea kwenye Ulimwengu huu mitatu: Nuhu, Ayubu, Daniel. Miamba hiyo, machuma hayo, majitu hayo, mpaka Mungu anasema haya majitu haya siwezi kuingilia kati. Haya, Ezekiel sura 14 mstari wa 14 kwa sauti, Biblia inasemaje? Aha. Aha. Alafu aha. Aha. Soma mstari wa juu. Wa juu yake hapo nasemaje? Ngoja na mimi nipate ili tusome vizuri. Ezekiel sura ya 14 mstari wa 14, tuangalie. Tuangalie angalau tuanze kusoma mstari wa 13. Mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyosha mkono wangu juu yake, kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipeleka njaa, kukatilia mbali mwanadamu na mnyama. Wajapokuwepo hawa watu watatu, japo mimi ndio nimeleta hayo mabaya juu ya nchi, ila hawa wakiwepo Nuhu, Daniel na Ayubu kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao. Yaani sio mimi ningewaokoa, ila wao wangejiokoa kwa haki zao. Hawa ni watu ambao waliwahi kuwa na mahusiano mazuri na Mungu mpaka wakamchallenge Mungu. Yaani Mungu anasemaje? Nikileta nzige kwenye nchi, ila hawa ndugu watatu wangejiokoa wenyewe. Hivi nyewe mnamfahamu Daniel? Mnafahamu Daniel vizuri? Wakati Nebukadnezar ametengeneza ile sanamu, Daniel alimwacha wapi? Tuwe pamoja kidogo. Daniel alimwacha wapi? Kwa sababu tunamuona Shadrach, Meshach na Abednego. Hatumuoni Daniel. Ngoja ni kidogo. Ngoja ni kidogo. Kodi ya shaparada kata. Kama tuko pamoja nisaidie kusema amen. Angalieni. Mkuu wa matoashi, Daniel 1:7, mkuu wa matoashi akawapa majina. Alimwita Daniel Belteshazzar. Hanani akamwita Shadrach, Mishaeli akamwita Meshach, Azaria akamwita Abednego. Kwa hiyo tunaona walioshinda kwa tanuru la moto walikuwa ni Shadraka, Meshach na Abednego. Hatumuoni Belteshazzar. Na kwa mujibu wa maelezo ya mfalme ni kwamba kila ambaye yuko ndani ya ule ufalme, ikipigwa zomari, yakipigwa kinubi, lazima wapige magoti kwa ile sanamu. Na hao ndugu walikuwa ni wanne. Swali ni je, mmoja alikuwa wapi? Maana yake Nebukadnezar alikuwa anamjua Daniel vizuri mpaka akumsumbua. Tuachie mambo na watu wengine. Hiyo ni ya kwangu na watu walioelewa. Yaani kuna mtu anajenga mahusiano na Mungu kwa level ambayo yani imagination shetani hangaiki kumjaribu. Hilo jaribio alijua kabisa Nebukadnezar, hili jaribio kwa Daniel haliwezekani. Yaani tumwache tu afanye vitu vyake. Wakabana wale vijana wengine watatu na wao wakashinda. Hawa ni watu waliokuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Wanakuambia mfalme asijitabishe kwa hili wala asihangaike, kwa sababu mfalme alikuwa anawajua wana akili kuliko watu wengine wote. Alikuwa anataka kujitabisha ili wamtii kwa lazima wasiangukie kwa ile sheria aliyoitengeneza. Lakini hao ndugu wakapona. Hiyo ndio neema ya kusimama katikati ya vitu visivyoeleweka na ukabaki na Mungu uliye naye. Sema amen kwa ujasiri. Sizungumzie wale wa compromise, wako double mind, maeneo mawili. Haya, kwa hiyo moja tumesema, moja ni kuwa na ushirika imara na Mungu. Mahusiano yasiyotikiswa na changamoto. Kuwa na mahusiano imara na Mungu yasiyotikiswa na changamoto wala watu wala mazingira. Haya, wewe mume wako amekwambia hivi, nikikuona unaomba hiyo lugha uondoke nyumbani kwangu. Na wewe umeacha na umepata gia. Unatuambia kwamba mume wangu aliniambia nisiwe naomba, kwa hiyo siku hizi uombi. Ndio, mimi nitaachika. Wow. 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 Eh? Boss amesema usio unasema hilo jina hapa. Boss amesema nisio unasema ile jina hapa. Kwa hiyo sipaswi kulisema. Eh? Mume wangu ameniambia nisio napiga magoti wala nisiombe kwa Mungu huyu.
Naye mwabudu huko ABC. Na wanasemaje? Mume wangu ameniambia. Sikilize vizuri. Mwenzako alitengenezewa skendo, akaambiwa usiombe kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa Belshaza. Daniel akisema moja ya upuzi ambao unasema ndo huu. Ni muombe no kwa Dario. Ni muombe Dario wakati ananitegemea mimi. Inawezekanaje ukamwomba mtu unayemtegemea? Mapato ya nchi yana improve kwa sababu yangu. Leo ni muombe mtu anayemtegemea mimi. Akasema sasa wamenizuia kuomba na sheria imepitishwa ya kwamba atakayefumaniwa anaomba kwa Mungu mwingine atapelekwa kwenye tundu la simba. Akaongeza kuomba mara tatu. Hao ndio watu walioshindikana sugu. Yaani sana akiwawaza anakata tamaa mwenyewe. Kuna watu ambao sana akiwawaza najua anakufahamu ulivyo mwepesi. Unajua sana anaanzaga na sisi mbali, anaanzaga na sisi ibadani. Anakuona ibadani, anajua huyu ndugu kwanza neno waga asikii, waga na vitu vingi ibadani. Kuomba aombagi. Kwa hiyo akichomoka nawe amechomoka kweli na anakutoa kwa mstari. Muone Daniel, shetani alikuwa anajua mahali pasiri pa Daniel. Kuna watu ambao shetani akiangalia mahali pako pasiri anakata tamaa. Fanyeni vitu vingine, huyo mwacheni. Daniel kazuiwa kuomba. Ndio kwanza akaongeza mara tatu. Wakampata mfalme, angalia, sio tu kwamba anaomba, lakini ameongeza mara hizi tatu. Na kwanza mwanzoni alikuwa anajificha, tulikuwa tunamsikia anaomba kwa mbali. Sasa hivi amefungua madirisha. Kwa hizi ni dharau za level ya juu. Hao ndio watu wameshanele wakatia tamaa. Daniel, niambie kwa habari ya Nuhu unayemwona hapo. Nuhu ni mtu mwingine rafiki yangu. Biblia inasema Nuhu alikuwa mwaminifu kwenye vizazi vyake vyote. Maana yake tukisema mtu mwenye miaka 90, kuna vizazi ambavyo vinakuja chini, wenye miaka 70, 80, 60. Biblia inasema kwamba alikuwa mwaminifu kwenye vizazi vyake vyote. Nuhu alihesabiwa haki sababu alikuwa mwaminifu kwenye vizazi vyake vyote. Can you imagine kuwa mwaminifu kwenye vizazi vyote, my friend? Hivi jaribu kufikiria dunia nzima inasombwa na maji, watu wanaangamia wote, afu nabaki wewe na familia yako. Hivi hata kuwaza unaweza kuwaza mara mbili, unajua. Wote wanakufa, unabaki peke yako. Nani mwingine ambaye amesema hapo? Ayubu. Unacheza na Ayubu, chuma jingine hilo. Sasa Ayubu sasa. Nyie ambaye mnasemaga napitishwa, napita, napitishwa. Mchungaji napitishwa, mahali nakopita yani, nahisi hakuna Mkristo amewahi kupita. Wow. Chuma ambalo linaamka asubuhi, ripoti tu inakuja nyumbani kwake. Wanao saba walikuwa wakila na kunywa kwa nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara upepo ukatokea sio wapi ukaipiga ile nyumba, nayo ikaangukia, nao wamekufa. Nami mimi tu kuletea habari. Jamani nimekaa naangalia hivi. I said saba wamekwenda. Haya, watumishi wako tulikuwa tuchunga ngamia. Mara sijui waseba wakaangukia ngamia. Na hao wamewachukua. Mimi tu na wafanyakazi wote wameuawa, mimi tu. Kuna sentensi inaanza bwana. Mimi tu nimepona. Alafu mimi tu kuletea habari. Hajakaa vizuri, ng'ombe wamekwenda. Hajakaa vizuri, vitu vikamkimbia, hana mke sasa. Shetani akaomba ruhusa ya kwenda kugusa mwili. Ayubu akaanza kuumwa majipu. Biblia inasema kwa majipu ya kujikuna na mawe. Mikono haitoshi na kucha hazitoshi. Inabidi ujikune na mawe. Imagine mke wako anakuta nakwambia mume wangu, mume wangu, kwa jina la Mungu. Ndio anateseka hivyo kwa jina la Mungu uliyemfuata. Unashikamana bado na ukamilifu. Jamaa anakuambia ndio bado nashikamana na ukamilifu, ndio. Bado nashikamana na ukamilifu. Mama akamwambia mkufuru Mungu ufe. Unafikiri mke wa Ayubu alikuwa ni mwovu? Hakuwa mwovu, alimuonea huruma mume wake. Si bora ungekufa kuliko nakuona unateseka hivi. Bado akaamua ndoa ivunjike. Je, umekuwa mmoja wa wanawake wapumbavu? Bado lakini je, tupate mema kwa Mungu tusipate mabaya? Hey! Hey, sisi leo tunakukemea, tunakwambia hutapata mabaya. Kwa sababu tunawafahamu kizazi hiki ni kirahisi. Ukiwaambia mabaya wanahama kanisa. Haya. Kwa hiyo imagine Jamaa katika ile hali kweli alikuwa na ufahamu mzuri. Haitoshi, wakaja marafiki watata kuja kumvunja moyo. Hey, nye marafiki wa kina Elifazi walimfrustrate mwenzao. Wale ndugu ni hatari. Wakaja marafiki wa Ayubu. Hey, marafiki wa Ayubu kwanza wakafunga saba kavu. Hivi unaelewa? Mtu kabla hajaanza kulaumu anataka amefunga saba kavu kwa hivi lawama za mtu aliyefunga saba kavu, maana ana upako wa kulaumu kweli kweli. Kafunga saba kavu. Wale alafu siku unajua amefunga saba kavu, wanamwangalia tu na kulia. Wanalia tu. Saba kavu za kulia na kumtafiti. Walivyo wanamaliza mfungo siku hiyo. Wakaanza kumlaumu mpaka Mungu alikuja kuwahukumu. Mwishoni mmenena kwa uovu, ila mtumishi wangu Ayubu yuko sahihi. Haya, marafiki msaliti wote. Unajua marafiki zako walivyokuwa wanafanya? Wanaambiaje? Kama Mungu wa mbinguni anaona yote uliokuwa unayafanya. Hatujawahi kuona kwenye historia ya mwanadamu mtu analipwa kwa mabaya, kwa mema aliyoyafanya. Kama ulikuwa unafanya mema, Mungu angekupa mema. Haya mabaya yametokea wapi? Kuna ubaya unao. Wale ndugu walikuwa wanamchimba. Ndio maana angalia kwa makini mistari unaoipokea kwenye kitabu cha Ayubu. Kuna mingine ya kina Elifazi. Check kwa makini. Nyingine sio present truth, sio kweli ya sasa hivi. Mimi kitabu cha Ayubu kiangalia vizuri, kwa sababu maneno haya walioongea Mungu aliwalaumu. Sasa unatembeaje na maneno ambayo watu walilaumiwa? Usinikasirikie, yote si Biblia. Ni kweli kuna present truth, kuna kweli inayotusaidia sasa hivi sisi. Yale yaliandikwa ili kutufundisha, mengine sio ya kuyabeba. Can you imagine? Hey, bado jamaa kastahimili wale ndugu. Mimi bwana nilikokaa fact. Yaani wale jamaa wanaongea vizuri mno ukifuatilia vizuri. Ila nilikuja kusoma mara ya 4. Nimesoma Ayubu sasa hivi almost naelekea mara 4 mara 5 yote. Ndo juzi nikaelewa shida wale marafiki. Walikuwa wanampeleka mahali ili ajionyesha kwamba yeye ni mwovu. Kwa mambo yanakupata maovu haya, wewe una kaovu fulani. Wewe una ubaya fulani, yaani umelipwa sawa sawa na matendo yako. Ah, naambia amna. Mimi nanifahamu ndugu zangu, wewe una kaovu ulikuwa umekaficha. Akastahimili yule ndugu. Baadaye jaribu kubwa kuliko yote. Eh? Jaribu kubwa kuliko yote. Jaribu kubwa kuliko yote ni kuombea watu wanaokulaumu. Hilo ni jaribu kubwa kuliko yote. Waombee marafiki waliokuwa na kulaumu, waliofunga siku 7 kavu kwa ajili ya kulaumu. Alivyoombea Mungu akageuza uteka wa Ayubu. Akampa mara 2. Haya, wewe umekosa kofi, ukupigwa, ulikosa tu ukaona upepo wake unapita vu. Sasa hivi uje kanisani tena. Sema alinikosa kofi mchungaji. Kwa nini nijiue? Wewe ni biashara tu imefeli. Unasema napitishwa, napitishwa. Wewe kwa sababu unaongeaga na mume wako sana kujibishana. Nakuja napitishwa. Napitishwa kwenye ndoa. Ukijiangalia vizuri unagundua shida ni wewe. Nisikuone naomba na umeacha kuomba na sasa hivi umekaa kwenye vibaraza vya kusengenya watu. Kumbe wenzako akisema nisikuone naomba, anamwangalia si ameondoka eh? Yule barikiwe mume wangu. Yule ameishia, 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 ameishia. Narudi chumbani, naambia Mungu nimeachwa peke yangu. Mungu vyuma vyote ni vya kwangu. Rapoko taramandego. Ukiamua nabeba viatu vyake miguuni, upako uguse viatu vyake. Subiri, ukiamua navaa mashati yake. Ndio, mume wako sana kusumbua, vaa suruali yake. Chukua shati lake, chomekea. Anza kunena kwa lugha.
Mama Jo, umeelewa? Akija kwa dharura usifungue mlango haraka. Amenifurahisha leo. Haya. Kwa hiyo unaomba, unaachia peke yako, unaomba masaa hata matatu, unaenda unapika chakula. Akija atmosphere imechajiwa. Alafu wakati amekuja uombi na wewe mko naye, anajua ameacha kuomba siku hizi. Kumbe upako umejaa humu. Mtu kaomba mchana wote. Kuwa na mahusiano imara na Mungu. Watu wamepitia vitu hawa. Ndio maana wakiwepo hawa watatu, maana Mungu anasema hawa, I have respect for them. Na waheshimu. Na wewe pia usitikiswe, usitingishwe, usihamishwe, usiondolewe kwa Mungu. Sema amen kwa ujasiri. Maana ya pili ya kwenda na Mungu. Maana ya pili ya kuenda na Mungu ni kumjua Mungu. Uende mbele yangu maana yake nijue. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Kwenda na Mungu maana yake ni kumjua Mungu. Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mjue Mungu wa baba yako. Manake anamwambia mwanae Suleiman, ni mjue Mungu wangu. Ukiona matokeo yote niliyopata, nijue. Mwache hapo chini. Mwache hapo chini. Mengine Yesu anayafanya kwenye uwepo wake. Na umtoke kwa jina la Yesu jumla, na kuhukumu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Toka nje ya maisha yake jumla. Kuanzia kwenye chanzo, mighty name of Jesus. Amen. Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Maana yake kuona na Mungu ni kumjua Mungu kwa undani. Kumjua Mungu kwa undani. Mungu ana upana wake, Mungu ana kimo, Mungu ana urefu, Mungu ana kina. Mjue kwenye kila upande. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yeah. Kazi ulionayo ni kumjua Mungu. Kwa mfano ukiangalia salamu nyingi za mitume, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa maana yake unapaswa kumjua Mungu. Unahitaji neema ya kumjua Mungu. Hebu andika kitabu cha Waraka wa pili wa Petro sura 3 mstari wa 18. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Mkue katika neema na katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa lazima ukue katika kumjua Mungu. Lazima umjue Mungu rafiki yangu. Usikae tu kanisani hapa. Usibaki tu kanisani. Kuwa katika kumjua Mungu Bwana. Unataka roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu. Andika kitabu cha waraka wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Unataka roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Mungu. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Ili ukifanikiwa umwelezee Mungu wako. Ni mbaya sana kama Mungu akikufanikisha alafu huna cha kuelezea kwa baada ya Mungu wako. Mjue Mungu, utakuwa na cha kuelezea pia. Nikasema kingine pia, kwa nini hapa pia wengi utakuta mna simu ila hata hamwezi kuhubiri Injili, hata hamwezi kuongea chochote kwenye status zaidi ya picha. Hauna cha kuongea, ni kwa sababu bado umjue Mungu. Ukimjua Mungu utamuelezea. Nimesemaje? Utamuelezea. Kama ni kwa eneo la uchumi, utamuelezea kwa eneo la uchumi. Nisikize vizuri. Focus na mimi hapa. Ni muhimu sana kumwelezea Mungu kwa eneo fulani Au kwa maeneo fulani ya maisha yako. Ukimjua Mungu utamuelezea vizuri. Utamwelezea kwenye status, utamwelezea Facebook, utamwelezea kila mahali. Hata what in the world like this? Uende kwenye mtandao uanze kuplay wimbo wa kidunia. Vitu vimekosekana kwenye Biblia vya kuviongea mpaka upige wimbo wa kidunia. What in the world? Ha. Chukua mstari, angalau elezea mstari mmoja kwenye Biblia kwa sekunde 30. Alafu tuma TikTok. Na jaza ulimwengu kwa maarifa. Biblia inasema kwamba ulimwengu utajawa na maarifa ya Mungu. Ulimwengu utajawa na maarifa ya utukufu wa Mungu. Namna ya kujaza ulimwengu, tunajaza kupitia Facebook, tunajaza TikTok, tunajaza Instagram. Unaanza kuwa na follower 20,000 TikTok wa kusikia neno. We kaa tu, jiweke selfie hivi. Jiambie ndugu yangu. Je, unapita kwenye changamoto? Fanya mambo yafuatayo. 1, 2, 3. Kama unaona hiyo neema unayo kwenye eneo la mahusiano, waambie hata kwenye eneo la mahusiano. Ongea hata kwenye eneo la uchumi. Unataka kufanikiwa kiuchumi kama mtu uliokoka, fanya hivi na hivi. Dakika moja una-upload. Sio lazima unayatai kama mimi. Neno la Mungu linakuwa. Ukimjua Mungu utamwelezea. Ukimjua Mungu ukikaa na wale wenzako wale, utawaambia kwa bado huyo Mungu uliye naye. Una assignment ya kumjua Mungu. Sema amen kama unanielewa. Kwa ujasiri mkubwa sema amen. Ukimjua Mungu nimesemaje? Utamwelezea. Daudi alikuwa anamjua Mungu, ndio maana unaona anamuelezea kwenye Zaburi. Mungu naye mjua utamwelezea tu, utamsema tu, utaongea namna amekufikisha hapo. Kwa hiyo ninawaomba, hata kama huwezi kuelezea neno la Mungu, chukua mistari iliyokubariki kwenye devotion yako. Chukua mistari iliyokubariki, weka kwenye status yako. Mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, weka mistari iliyokubariki. Iweke. Ndio tunajaza ulimwengu kwa maarifa ya neno la Mungu kwa namna hiyo. Facebook yako, weka picha yako, weka ujumbe wa neno la Mungu pale. Ndio namna tunajaza ulimwengu kwa maarifa ya neno la Mungu. So Ayubu sura 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Kwa hiyo kuna mema yanakuja unapojiwekea nidhamu ya kumtafuta Mungu na kumjua. Kuna tegemea sasa hivi nikiona ni hata kama umeweka picha yako sikuzui, unaweka na mstari pale. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Sawa eh? Yeah. Unaweka picha yako pale, unaweka na mstari na maelezo kadhaa ya neno la Mungu. Umekosa cha kuongea, chukua hata masomo ambayo unajifunza, yaweke pale. Tunasema kwamba hawa watu wanalelewa, hawa watu wanamjua Mungu kweli, hawa watu wanamuelewa Mungu. Wangapi wamenielewa vizuri? Haya, kwenda na Mungu ni kumjua Mungu. Tatu. Haya, kwenda na Mungu ni kumwabudu Mungu peke yake. Tukisema kwenda na Mungu maana yake ni kumwabudu Mungu peke yake. Kumwabudu Mungu peke yake. Kwa nini nimesema kumwabudu Mungu peke yake? Maana yake nini? Magoti yako yashuke chini kwa Mungu peke yake. Msaada wako uwe kwa Mungu peke yake. That is worship. Zaburi sura ya 121 kuanzia mstari wa kwanza. Utaanza kuona pale. Nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yes, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe, asisinzie akulindaye. Kumwabudu Mungu peke yake. Angalia, kwa nini Mungu alimuita Ibrahim? Kwa sababu gani? Ibrahim hakujihusisha na ibada za miungu za kina Tera. Tera alikuwa ni mwabudu wa miungu. He was idol worshiper. Baba yake na Ibrahim alikuwa anaabudu miungu, lakini Mungu alimwambia Ibrahim, toka kwenye hizo ibada. Kwa hiyo tunaposema kwenda na Mungu ni kumwabudu Mungu peke yake. Nisikilizeni Bwana. Nisikilizeni akina mama. Tukikwambia nenda na Mungu, maana yake ni kumwabudu Mungu.
Sasa kwa mfano uko hapa kanisani, bado unasimamia mila, desturi za nyumbani kwenu, ikiwa ni pamoja na kukaa na vitofu vya watoto wakizaliwa, hizo ni desturi. Aha. Ikiwa ni pamoja na kukaa na nywele za kwanza za mtoto akinyolewa, ibada za sanamu hizo, masuala ya mila hayo. Ikiwa ni pamoja na kuna wengine ameogesha watoto miezi 3, mtoto haogi kabisa, umeambiwa na shangazi yako. Nyie mna vituko sio vya nchi hii, vya nchi nyingine kabisa. Mtoto hajaoga miezi 3, mtoto ni zaidi ya uonevu, ni zaidi ya ukatili. Ile uliambiwa nyumbani kwenu hivi na hivi. Haya, kuna wengine mpaka hapo mlipo bado kuna kamti unakaaminika nyumbani kwenu. Kale kamti waka kanapunguza sio maumivu ya tumbo, kwa wako nakafuata nyumbani bado kako humu. Unasema kwamba Mungu alitupa akili tuzitumie, kwani hizi dawa hizi, hizi dawa hizi paracetamol si matokeo ya miti. Kwa Mungu ametupa akili tujiongeze. Unakimbiaga kule kwenda nyumbani kwenu, unakata vimizizi, unakuja kuviweka viko nyumbani kwako, unavitafunaga ukiwa kazini. Wow. Je, ni dhambi? Sio dhambi, lakini kwa nini usimwamini Mungu? Kumwabudu Mungu peke yake. Kuna wengine mahali hapo uko tu kanisani, lakini siku mama yako mdogo akwambia njoo hapa, unakimbia unaenda, nifuate, unamfuata. Unashangaa mko kwa mganga wa kienyeji. Mimi nimeokoka. Tulia hapa na mimi nimeokoka. Tulia hapa hapa na mimi nimeokoka. Ila hawa watu Mungu amewapa karama watusaidie. Na kuwa pale na mamdogo wako unakunywa dawa sirini, ukija hapa na sisi tutakutukuza, tutakuinua, wewe ni mwema kwetu. Mungu anakuambia tuko pamoja wewe. Una maisha yako unayoyajua. Kuna watu mko kanisani, katika wingi huu kuna vitu vingi rafiki yangu. Ukiona watu ni wengi hivi, kuna vitu vingi vya kutosha. Nikisema kitu yamkini unaona kikuhusu moja kwa moja, lakini akilini ujue kuna vitu vingi mimi navifahamu viko humu ndani. Maabudu Mungu peke yake, piga magoti kwa Mungu peke yake. Ukipeleka magoti yako chini namna hii, yaishie kwa Mungu peke yake. Nani amenielewa vizuri? Haya. Nne, tukisema kwenda na Mungu maana ni kumtumikia Mungu, kuweka utumishi wako kwa Mungu, kumtumikia Mungu peke yake. Yeah. Kujiambia moyo wako nitamtumikia Mungu peke yake. Mali zangu zitamtumikia Mungu, wanangu watamtumikia Mungu, familia yangu itamtumikia Mungu. Hebu tuangalie kitabu cha Yoshua, eh? Tuangalie kitabu cha Yoshua. Thank you Lord Jesus. Nafikiri Yoshua sura ya 24 ile. Kitabu cha Yoshua chap chap. Oh, lakusha maradea sampranta keros. Chap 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 chap. Mstari wa 19. Mstari wa 19. Umefika? Tuko mstari wa ngapi? Hamuongei sasa hivi mmechoka. Tuko mstari wa ngapi? Hem, tuanze mstari wa 14. Mstari wa 14, mstari wa 14. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, kuweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto huko Misri. Sasa ninyi mtumikieni yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mali yangu, watu nyumbani kwangu, tutamtumikia Bwana. Hawa watu wakajibu wakasema, la hasha, tusimwache Bwana ili kutumikia miungu mingine, kwa maana Bwana ni Mungu wetu. Ala kusabrahandos. Sema kwa sauti, kwa maana Bwana ni Mungu wetu. Yeye ndiye aliyetupandisha, yeye ndiye aliyetubariki. Sema ndiye aliyetubariki. Yes. So mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sema amani tena kwa ujasiri mbele za Mungu. Sema kwa ujasiri mbele za Mungu.
Sema mimi na mali yangu, biashara yangu, kazi ya mikono yangu, fedha yangu, mashamba yangu. Aya, sema sasa kama anayemaanisha, sio anayeangalia watu, mashamba yangu, fedha yangu. Anayemaanisha, sema kwa sababu mimi na familia yangu, watoto wangu, mali zangu, mashamba yangu, mifugo yangu, fedha yangu, biashara yangu, tutamtumikia Bwana. Yes. That is commitment. Is a vow. Ni nadhiri mbele za Mungu. Tutamtumikia Bwana. Weka hivyo ya kwamba jina la Yesu peke yake litasemwa nyumbani kwako, litaabudiwa nyumbani kwako, hata wageni wataenda kwa jina hilo hilo. Haya, twende namba 2. Kanuni za kuzidishwa. Kanuni ya pili sasa. Nilikuwa nazungumzia tu maana ya kwenda na Mungu. Kanuni ya pili ni kuwa mkamilifu. Kanuni ya pili ni kuwa mkamilifu. Kuwa mkamilifu. Kuwa mkamilifu. Ukamilifu huu unaosemwa hapa nitauelezea kwenye mambo kadhaa. Tuangalie kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 21. Tuko pamoja au umechoka? Narudia tena. Tuko pamoja au umechoka? Aya. Waebrania sura ya 13 mstari wa 21. 13:21. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo tukufu na yeye milele na milele. Amen. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Ukianza kuangalia mstari wa 20, hizo ni baraka. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo. Naambiaga mimi ni mchungaji msaidizi. Mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Thank you Lord. Huyu Yesu analifanya kanisa la ABC namna hii. Anafanya ABC kama namna hii. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Sema amen kwa ujasiri. Mungu akufanye kuwa mkamilifu kwenye kila tendo jema. Sema amen kama unaipokea. Yeah. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Unaona kitu gani hapo? Maana yake ukamilifu bado ni mchakato. Awafanye. Mmeokoka kabisa, lakini bado ni mchakato. Maadamu uko duniani bado unatengenezwa. Bado unatengenezwa. Uko kiwandani bado unatengenezwa. Niambie kitu, ukiona Yesu hajarudi, ujue makando makando mengi sana bado yanaondolewa kanisani. Ukiona mtu yuko duniani, ujue bado kuna vitu vingi vinatengenezwa. Biblia inasemaje? Mbinguni akitaingia chochote kilicho kinyonge, wala vinafanana na hivyo, huwezi kuingia ukiwa mnyonge. Kwa maana yake bado nakamilishwa. Kuna vitu vingi Mungu anashughulika na sisi, vya ndani na vya nje, vya siri na vya waziwazi. Ndio maana anasema wafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Mstari mwingine hapa mzuri, tuangalie kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4. Biblia inasema maneno. Tukianza mstari wa pili. Tukianza mstari wa pili kuelekea mstari wa 4. Mstari wa pili kuelekea mstari wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili kuelekea mstari wa 4. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu. Saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Maanake kuna mambo mengi Mungu anayafanya kwetu. Mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Umeona kitu kimoja hapo? Kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi hufanya kazi kamilifu kutufanya wakamilifu. Kwa hiyo maana yake kuna aina ya majaribu ambayo hujatafuta wewe, lakini lengo la haya majaribu ni kukushape. Mti tunavyopruni huwa haucheki, huwa haujisikii vizuri, unavokatwa mikono yake, unavokatwa matawi, unavopruniwa huwa haucheki. Lakini ule mti ukiwa unapruniwa ni maumivu makali sana, ila muda mfupi mbele utaanza kutoa matawi mabichi fresh, yakiwa na nguvu mpya kuliko yale ambayo yameliwa na wadudu, yamekuwa viota vya ndege kwa muda mrefu.
Sasa kuna wakati mwingine kuna baadhi ya vitu vinatokea kwenye maisha yetu, lengo ni kutuprune. Kwa mfano, kuna wengine utakuta mambo yametokea kwako ni kwa sababu ya aina character fulani ulionayo, na yako hapo ili utengenezwe vizuri. Kuna wengine walikuwa ni akina mama kwenye familia, mkaachwa. Utakuta mlikuwa mnapambana sana na mume wako, mnapambana sana, yamkini umeachwa kidogo, ila lengo la Mungu sio kwamba alishindwa kuiokoa hiyo familia, ataenza angalau lugha yako. Kuna vitu vingine kama majaribu ni kama majaribu, lakini shaping ni eneo la kutengenezwa, ni eneo la kupruniwa, ni eneo la kujengwa. Kuna wengine ambao mlikuwa ni watu wenye hasira kali. Yamkini kuna vitu vingine unashangaa mmeingia kwenye mahusiano yanavunjika, unaingia kwenye mahusiano na mtu yanavunjika. Sometimes Mungu anafanya vile vitu visije kwako kwa wakati fulani, unaanza kufikiri ni changamoto, kumbe Mungu anakuprune. Hiyo hasira ulionayo iondoke. Kwa hiyo kujaribiwa huleta saburi, na saburi hufanya kazi kamilifu. Na kazi kamilifu, lengo kubwa ni kutufanya kuwa wakamilifu mbele za Mungu. Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto ambazo zinatupata, usio kafikiri ya kwamba Mungu hatupendi. Anatupenda mno kututengeneza. Mungu anajua kuna kitu kizuri sana mbele yako kuliko huyo mtu unayemhangaikia. Sasa anasema bora nikuandae kwa ajili ya kile kizuri kuliko kukaa na huyu nisikutengeneze. Kwa hiyo mahali popote ulipo, kama Mungu yuko na wewe pale, haijalishi changamoto gani unaipitia, ni sehemu yako ya matengenezo. Ungekuwa umeelewa ungesema amen kubwa. Yes. Kwa hiyo saburi ni kuvumilia katikati ya vitu fulani vigumu vigumu kidogo. Unapovumilia ni kazi kamilifu. Can you imagine saburi ni kazi kamilifu? Yes. Wakati namkuta kijana wangu hapa, namkuta gerezani, nikamwambia hivi, akaniambia fanya hivi na hivi baba, fanya hivi na hivi nitoke hapa. Akanipa na strategy. Nikamwambia hivi, all things work together for good. Niko hapo kabisa na mwangalia dirishani, naambia nakupenda mno. Ningekuwa cha kufanya ningekifanya hapa, nakupenda mno, ndio maana nimekuja huko. Lakini katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wanaompenda. Yamkini ilikuwa ndo njia yako ya kuondoa msiba kwenye maisha yako. Ungejuaje? Usingejua kwenye maisha. Kwa hiyo changamoto zingine ambazo tunazipitia sisi ni sehemu yetu ya kutengenezwa tufit kwenye baraka kubwa zilizoko mbele yetu. Sio kila changamoto ni ina ubaya ndani yake. Kama unatembea na Mungu kwa uaminifu, kama umemwacha Mungu, hiyo ni shida nyingine. Unatembea na Mungu vizuri, kama jambo latokea latokea latokea, don't worry, ni sehemu yako ya matengenezo. Sometimes unajua kama mtu ana hasira sana, vikwazo vitakuja vingi sana kwako. Kikija unakurupuka, unatukana, Mungu anakuambia aje? Umeona? Umetukana mwanangu. Kwa hiyo utakuta ile jambo lilikuja kucheka kama bado umekontrol kifua. Nani anachokisema eh? Wangapi wanaelewa anachokisema? Ehe. Utakuta kuna mtu anasema, "Yaani nimechoka kukerwa mimi." Ukisema hiyo sentence Mungu anakuambia aje? Umepata zero tena. Kwa namna pikia kusaidia mwanangu na kurudisha mtihani huo huo. Anakuja mwingine anakukera, unatukana, unatukana, majitu anatufanyisha dhambi. Mungu anakuambia sio wao. Umefeli mtihani mwanangu. Umeona hivi vitu eh? Ehe. Anakuja mwingine anasemaje? Watu wana makwazo mno. Mimi nilikuja hapa nilikuwa sina hili wala lile. Lijitu linakuja linanikwaza tu, yani mimi, yani mimi, yani mimi. Mungu anakuambia yani wewe, yani wewe. Ndio nakutengeneza. Bado nataka ukae vizuri. Yes. Nisikilizeni vizuri. Ukifeli mtihani wa Mungu, zawadi atakayokupa ni kurudisha mtihani ule ule. Kama unaumiaga haraka, utaumizwa sana mpaka ufaulu mtihani. Kama unaliaga, utalia sana mpaka siku utaacha kulia. Siku ukisema ya kwamba nimechoka kulia, leo silii tena, Mungu anakuambia umepata 50. Yote hayo anakuandaa kwa ajili ya mema. Anaangalia hii hasira hii haiwezi kwenda kwenye ule utukufu. Lazima ni shape niondolee hapa.
Haya, kusema vibaya, kama uoga unaumia kwa sababu ya kusema vibaya, Mungu ataruhusu usemwe sana mpaka upone. Utashangaa lile jambo ambalo linafanyaga moyo wako umie ndio linakuja mara nyingi sana. Lengo huo sio baya. Lengo la Mungu anakushape wewe. Haya. Kama ni kukwazwa, kwa mfano ile tabia, kuna watu mna wanaume na wako hapo kama kiwanda. Anakuja anakuambiaje? Haya ni mke wangu na ni mamchuzi gani haya? Angalia manyanya yalivyochungulia. Analivuta linyanya limoja anambia angalia mke wangu. Misili. Unajisikia kama mtu anatwanga kinu humu. Mapigo ya moyo sasa hivi yasikilizia hapo na yasikilizia hapa. Boom. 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 Ukiongeleshwa umenyamaza. Ana wanawake wake wanaompikia. Akija Mungu anakuambia umepata zero, twende. Jamaa anakuja tena kesho anakuambia chai gani? Chai gani mke wangu? Mimi wakasikuelewi unajua. Paka siku utakaposema hivi nitajitahidi mume wangu. Ukisema hivyo ndo hata kukwaza tena. Wow. Yaani kuna vitu nikiviongea na mimi najisikia vizuri. Najisikia na upako juu yangu. Ya. Haya wanaume sema yeye. Kuna vitu mke wako anakuambia hivi, wewe unapiga piga makelele usio unaongea hivyo. Unamwambia umekuwa mwalimu wangu. Au unaacha kuongea naye wiki nzima. Unakujaga ukija nyumbani unashika kiatu unatupa kule, kingine unatupa kule, socks unatupa kule, yani shati unaliachia sebleni. Mke wako anakuambia njoo, njoo, njoo mume wangu. Njoo, chukua hiki hapa. Nani mwenye nyumba humu ndani? Sio sawa. Unatengenezwa na wewe. Hapo mnafanya hivi tu. Ukiona kajambo kana kurudia mara nyingi, ujue Mungu anataka kukutengeneze hapo. Ukifit basi utaona ataacha kukwaza, ataacha kuongea kitu, maana yake umefaulu mtihani. Saburi iwe na kazi kamilifu, tupate kuwa wakamilifu. Yes. Haya. Mengine ni acha haya, tuendelee mbele. Tunaangalia ukamilifu kwa maeneo matatu. Ukamilifu uko kwenye maeneo muhimu matatu. Ukamilifu uko kwenye maeneo muhimu matatu. Ukamilifu uko kwenye maeneo muhimu matatu. Eneo la kwanza ni moyo. Eneo la pili, tuangalie kwanza eneo la kwanza ambalo ni moyo. Ukamilifu uko kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni moyo. Naomba andika tu Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 4. Mimi nitakusomea. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4. Mimi nitakusomea. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4. Mimi nitakusomea. Weka tu hapo. 11 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakageuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana. Naongea na vijana wa kiume ambao ukishaanza kuona mke wako ana changamoto nyingi, kumbe anakutengeneza, unaanza kusema huyu sio wa kwangu. Kwa sababu kuna mmoja umemwona kazini kwako, anakusikia mno. Ukimwambia yani sister, napitia. Unapitia nini? Hiyo ni sister wa pembeni. Yaani mambo nayopitia bwana, nakosa kumwambia. Pole sana. Pole sana. Kama hutojali utaniambia. Sijisikii kumwambia mtu. Naona watu wote wako sawa tu. Ila na mimi niliwahi kupitia. Kama hutojali unaweza kuniambia. Unafunguka. Bwana mke wangu ananisumbua mno. Umempa mtu keyboard ya kutaipie herufi. Umempa mtu keyboard. Haya.
Kanaanza kukukea, kukukea, kukukea. Unaanza kumwona mke wako duni. Kuna watu ambao ukiendelea kukua unaanza kumwona mke wako ni duni. Mungu akikupima moyoni anagundua umepungua. Mene mene tekeli na peresi. Umepungua ndani. Ndio maana mimi sinaga binti wa kunishauri, wala sina mke wa mtu wa kunishauri. Nina mke wangu wa kunishauri. Kianza kumruhusu yule ambaye sijui mlipishanaje pishanaje ndio kamuoa huyu wa kwako. Yaani kuna mahesabu alikosewa, ukamwoa huyu mwingine. Hasa yule waka mnaongea bado mnashauriana kimaisha. Mungu atakapokupima moyo wako akagundua ni bado ni una upungufu, sahau kwa baada ya kuzidishiwa. Mungu hawezi kuzidisha, kwa sababu akikuzidisha utamwacha mke wako. Haya. Zaburi 78 mstari wa 72. Zaburi 78 mstari wa 72. Zaburi 78 mstari wa 72. Mstari wa 72. Biblia inasema akawalisha kwa ukamilifu wa moyo wake. Wow, kumbe moyo unaweza kuwa mkamilifu na kuongoza kwa busara mikono yake. Maana yake unamwona Daudi aliwalisha kondoo, sio hata watu, kondoo kwa ukamilifu wa moyo. Hivi inawezekana ukamilisha kondoo kwa ukamilifu wa moyo? Kwa maana kuna ukamilifu kwenye moyo wa mtu. Haya, twende mbili. Ukamilifu kwenye eneo la maneno, kwenye maeneo matatu. Moja, moyo. Mbili, maneno. Yakobo sura ya 3 mstari wa 2. Yakobo sura ya 3 mstari wa 2. Biblia inasema maneno, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kwa lijamu. Kwa hiyo ukamilifu pia uko kwenye maneno. Biblia inasema kwamba mtu asiyejikwaa katika kunena, mtu huyo ni mkamilifu. Kwa hiyo kama haujikwai kwenye maneno, wewe ni mkamilifu. Zaburi 94, Zaburi 19 mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 14. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Ukamilifu kwa maneno. Haya. Kwa hiyo mtu aliyekomaa kiroho huwezi kumsikia anasema kwamba hii ndoa imenichosha. Umeniumiza sana, umenikatisha tamaa mno, umenivunja moyo. Mtu ambaye amefaulu kwenye hii level, hujua ni mtu mkamilifu. Mtu ambaye hata kama akiona msiba anafunga mdomo wake, sio anayesema ya kwamba duniani tunapita, kesho kwa mwenzako, kesho kutwa kwako. Kwa sababu ungenyamaza ungeokoa vitu vingi sana. Ila kwa sababu umeongea umekaribisha msiba nyumbani kwako, kwa sababu kesho ni kwako pia. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo mtu ni mkamilifu. Kwa kuna ukamilifu kwenye maneno. Haya, utakuta mtu anakuambia kwamba nimepigika, nimevurugwa, usinivuruge, usinikoroge, usinichanganye. Ha? Yaani umenichekesha karibu nife. Mtu yote asiyejikwaa katika kunena, mtu huyo ni ameongee, mtu huyo ni. Biblia imesema uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi, wapendao ula matunda yake. Kwani Biblia inasema yote yanayoongezeka ni ya yule mwovu. Ukianza unaendeleaje bwana? Naendelea vizuri. Biashara yako tunamshukuru Mungu inaendelea vizuri. Yanayoongezeka ni ya yule mwovu. Tupo tunabangaiza. Nani amekuuliza unabangaiza? Tuko tunajaribu jaribu. Nani kakuuliza unajaribu jaribu? Yanayoongezeka yote ni mitego. Umenaswa kwa maana ya kinywa chako. Umetegwa kwa maana ya kinywa chako. Kwani ungemwambia kwamba tunaendelea vizuri? Mimi huwa nasalimia watu kwa namna fulani hivi ya kibabe. Sitaki maongezi mengi. Anakupigia mjomba wako. Niambie huko mjomba. Wanasemaje huko? Tunaendelea vizuri. Na nyamaza. Habari za hapo nzuri.
Tuko huku bwana, tunahangaika hangaika. Ambia okay. Vipi huko? Tuko vizuri kabisa. Watoto wa jambo, huduma ya jambo, kila kitu. Basi nilikuwa nakusalimia anko, asante sana anko, barikiwe. Unaanza anko, tupo. Mvua imeacha kunyesha siku nyingi. Nani alikuuliza? Nani alikuuliza? Tuko hapa tunaendelea vizuri bwana. Magonjwa magonjwa, naona mtoto yule na mafua, mwingine ana kikohozi. Tupo tupo bwana. Nani alikwambia? Yanaongezeka yote ni ya nani? Mama yako anapiga simu na wajukuu zangu wanaendeleaje? Wapo hapo, yule ana mafua, mwingine wanaumwa umwa, homa homa, lakini Mungu anatusaidia. Matatizo makubwa tu. Mtu asiyejikwaa katika kunena, mtu huyo ni mkamilifu. Sema amen kwa ujasiri. Pigia Yesu makofi kama unaelewa ninachosema. Lazo bakatalima.